Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha sadatu al-kiram, ndugu watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika kipindi cha tafsiri za ndoto, na leo tutazungumzia ru'yatul bauli fil manami, mtu anapolala kisha ikamwijia ndoto, anaota anakojoa. Ndoto hizi huwa zinaingizwa katika mizan na kupewa tafsiri. Yaqulu Ibn Sirin rahimahullah, mwanawachuoni Muhammadu Ibn Sirin Allah amrehemu, anasema faruyatu khuruji albauli alkhasu bika yushiru ila adami qudrati rai ala saitarati ala a'sabihi. Mtu anapolala akaota ametokwa na mkojo na mkojo huo ukawa unamhusu yeye, basi ndoto hii inabashiri kutokuwa na uwezo wa kuwahukumu watu wake au familia yake. Watushiru ila huduthi alkathiri min ataghayyurati salabia fi hayatihi, lakini vile vile inajulisha juu ya kuzuka kwa mabadiliko mengi yatakayotokea katika maisha yake. Kwa hiyo ndoto hii pia wakati mwingine si ndoto nzuri, ndoto ambayo inabashiri matatizo katika maisha ya muotaji. Wa ru'yatu intishari albauli fi kulli makan muhitun bika, lakini mtu anapolala akaota mkojo umezunguka katika kila sehemu, umemzunguka ule mkojo, fahiya intisharu ila khawfi rai min almas'uliya wa adamu qudratihi tahammuliha. Ndoto hii inabashiri kwamba muotaji amezungukwa na majukumu na hana uwezo wa kuyatahammal, hana uwezo wa kuyatatua masulia hayo, majukumu hayo. Kama tushiru hadhihi ru'ya ila wujudi alkathiri min almataibi fil hayati, kama ambavyo ndoto hii pia inaweza ikajulisha juu ya uwepo wa matatizo mengi katika uhai wa muotaji. Kwa hiyo ukilala ukaota umezungukwa na mkojo, wewe umelala katikati pale, hii inaonyesha kwamba wewe umezungukwa na masulia na majukumu mazito na hauna uwezo wa kuyavumilia majukumu hayo. Kwa hiyo ndoto hii si nzuri vile vile. Walbaulu fi manami rajuli, lakini mwanamume anapolala akaota anakojoa, hiya bushra wa khairu bil injabi an qaribi binisbati lilmutazawij. Ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyu karibuni anaweza akajaaliwa akapata mtoto. Kwa hiyo mwanamume kama kaoa halafu amelala akaota anakojoa, ni dalili ya kupata mtoto muda wa karibu. Wa binisbati lil'azubi fahiya dalilu ala zawaj an qaribi insha Allahu ta'ala. Lakini yule mtu ambaye hajaoa, ikiwa atalala akaota anakojoa, ni dalili ya kuoa muda wa karibu kwa utashi wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanamume alioa akiota anakojoa ni dalili ya kupata mtoto hivi karibuni. Lakini kwa yule ambaye hajaoa ni bachala, akiota anakojoa usingizini ni dalili ya kuoa muda wa karibu. Wal afraju Anil bauli fi kulli makan, na kuota mkojo umechilizika katika kila sehemu. Ru'yatu ghairu mahmuda, ndoto hii si ndoto yenye kusifiwa, si ndoto nzuri. Tushiru ila anna rai yunfiqu alkathir min alamwali fi ashiya'i la qimata laha, ni ndoto ambayo inabashiri muotaji atatoa pesa nyingi, atatoa mali nyingi katika vitu ambavyo havina thamani na yeye, havina faida na yeye. Watadullu ala wujudi alkathiri min as-sara'ati wal khilafati fi alhayat, na wakati mwingine ndoto hii hujulisha juu ya kutokea kwa matatizo mengi na ikhtilafu nyingi katika uhai wa muotaji. Anasema mwanachuoni Muhammad ibn Sirini rahimahullah, law ra'a ar-rajulu fi manamihi annahu yatabawalu ala al-ardi, lau mwanamume akilala akaota anakojoa ardhini, yani anakojoa ule mkojo unadondoka ardhini, dalla dhalika ala annahu sayahsulu ala khairin kathir binisbati qadri al-bawl alladhi tabuluhu. Ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atapata kheri nyingi, atapata mali nyingi kwa kiwango cha ule mkojo anaoukojoa. Ukiota unakojoa, lakini ule mkojo unadondoka kwenye ardhi na si sehemu nyingine, isiwe kitandani, iwe mkojo unadondokea ardhini. Hii ni dalili kwamba muotaji atapata kheri nyingi sana kulingana na kiwango cha huo mkojo anaoukojoa. Kwa hiyo wakati mwingine kukojoa juu ya ardhi, juu ya udongo ni ndoto inayobashiri kheri nyingi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tunaambiwa wa ru'yatul halim bi annahu yatabawalu ala al-ardi wa launu al-bawl mukhtalifu alwanu. Mtu akilala akaota anakojoa ardhini, lakini ile rangi ya mkojo ikawa ni yenye kutofautiana, mara rangi nyekundu, ya njano, bluu, rangi yake zinatofautiana. Fahadha dalilu ala anna alhalima yunfiqu alkathira min almali. Hii ni dalili inaonyesha kwamba muotaji atatoa mali nyingi sana, lidarajati tabdhiri, kwa daraja ya kufanya ubadhirifu, yani atafanya ubadhirifu katika mali. Wala budda an yuhafidha ala amwalihi fil ayami alqadima, hapana budi huyu anashauriwa awe mchunga mno, achunge mno mali zake katika kipindi kijacho. Kunaweza kukitokeza mambo akatoa mali lidarajati tabdhiri, kwa ubadhirifu, mali zikaenda bure. Kwa hiyo ukiota ndoto hii kwamba wewe unakojoa mkojo lakini unakuwa una rangi rangi ule mkojo, basi jua kwamba wewe utatoa pesa kwa njia ya ubadhirifu, unatakiwa uchunge sana pesa zako. Watabawul fil bi'ri, lakini mtu mwingine anaweza akalala akaota anakojoa kwenye kisima, na hizi ndoto zinawatokea watu wengi sana. Hadhihi ru'yatu mahmuda, ndoto hii ni ndoto yenye kusifiwa, ni ndoto nzuri. Haithu annaha ta'ni kasbu alkathir min alamwali bitariqatin halal, inabashiri kwamba wewe uliyeota utachuma mali kwa njia za halali. Kwa hiyo kuota unakojoa kwenye kisima, hii inaonyesha kwamba utachuma mali kwa njia ya halali. Wa amma tabawulu ila salai, na ama mtu akilala akaota anakojolea bidhaa, kama ni unga, kama ni maharage, bidhaa ya aina yote, iwe ni chumvi, iwe ni sukari, bidhaa ya aina yote tu, inakuwa ni bidhaa kwa ajili ya biashara, ukaota wewe unaikojolea. Hadhihi arru'ya tushiru ila khasaratin hadhihi salai, ndoto hii inabashiri kwamba utapata hasara ya bidhaa hiyo. Kama wewe ni mfanyabiashara utapata hasara katika biashara yako. Kwa hiyo hata ukiota unakojolea chakula si jambo zuri hilo. Ukaota unakojolea mavazi si jambo zuri hilo. Wa amma ru'yatu anna al-bawla mulawathun au lahu raihatun kariha, na mtu mwingine akilala akaota kwamba mkojo umetapakaa, yani mwili wake umetapakaliwa na mkojo au ni mkojo wenye harufu mbaya, harufu yenye kuchukiza, fahiya tushiru ila wujudi shubhatun muharramatun fi mali rai, ndoto hii inabashiri uwepo wa shubha, mkanganyiko wa mali ya haram. Yani katika chumo lake yeye kuna mkanganyiko, huenda chumo lake likatokana na mali ya haram. Ni kuota kwamba wewe umetapakaa athari za mkojo, au unaota mkojo una harufu mbaya, harufu kali. Hii inabashiri kwamba uweza ukapata mali lakini kwa njia yenye shubha, ni njia isiyokuwa ya halali.
Wa ru'yatu wujudi dami fil bauli, na mtu akilala akaota anakojoa, lakini mkojo ule ni wa damu, kama mtu mwenye kichocho. Hadhihi ru'ya la khaira fiha, ndoto hii haina kheri. Watuani injabu tiflin maridh, lakini wakati mwingine huwa inabashiri we muotaji unaweza ukajaaliwa kupata mtoto, lakini mtoto yule akawa ni mgonjwa. Hivyo basi tunaendelea kusisitiza nyinyi mnaoota ndoto musiridhike kukaa na ndoto zenu. Ni vyema ndoto hizi mkazihadithie kwa wale waliojaaliwa maarifa, utaalamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kufasiri ndoto, ili wakupeni tafsiri za ndoto. Lakini baada ya kuwa umepewa tafsiri ya ndoto, utapewa ushauri nini cha kufanya. Kama ni ndoto yenye kubashiri kheri, ufanye harakati za kuiendea hiyo kheri, na kama ni ndoto yenye kubashiri shari, basi ufanye harakati ya kuziepuka hizo shari. Kuna namna, kuna dua na dawa ambazo utashauriwa utumie ili uweze kuyaepuka hayo. Lakini vile vile yule unayemhadithia ndoto ni vyema akuombee dua kabla ya kuhadithia ndoto yako, na baada ya kuwa umehadithia ile ndoto pia akuombee dua. Huu ndio utaratibu. Dua ya mwanzo kabla hujahadithia ndoto, khairan tutalaka au sharran tutawaka. Hiyo ndoto unayotaka kunihadithia kama ni ya kheri, basi Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Na mwisho kabisa akuombee ile tasbihu Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha alete dua hii, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, nas'aluka bikulli ismi huwa laka samaita bihi nafsak, tunakuomba kwa kila jina ambalo umejiitia wewe mwenyewe, ila akhir dua, mpaka mwisho wa dua. Mkienda kwa utaratibu huu, wallahi kama ni ndoto ya kheri utafikia hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari basi utaiepuka hiyo shari. Kwa kuyafunga maneno yangu, kituo chako cha Abu Jadawi Islamic Dua Center kinashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Makao makuu ya kituo ni jijini Mwanza, mjini kati, Mbugani, soko jipya. Lakini pia kwa sasa tuko Dar es Salaam, Mbagala, Charambe. Ukifika Mbagala rangi tatu, panda gari zinazokwenda Kirungule, mwambie akushushe pale kwa Wambili. Kabla ya kufika Kirungule, mwambie akushushe kwa Wambili. Ukishafika pale kwa Wambili, nipigie simu, ofisi iko jirani na ndiyo nyumbani kwangu mimi kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wakazi wa Dar es Salaam hivi sasa wanaweza wakatutafuta Dar es Salaam, tunapatikana hapa kwa ajili ya tafsiri za ndoto, lakini pia kwa ajili ya kutatua shida mbalimbali yakiwemo maradhi ya kibaiolojia na yale yasiyokuwa ya kibaiolojia, uchawi, mashetani, hasadi, vijicho, nuksi, vifungo, kufungukiwa katika biashara, kupata ndoa. Tunashughulika na masala mengi tu chungu mzima. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia kitabu, na kitabu tibiana likulli shay'in ni ufafanuzi wa kila kitu. Jambo lolote ukihitaji ufumbuzi wake, tumia kitabu, utapata ufumbuzi vizuri kabisa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao wanahitaji kujua tafsiri za ndoto, wanaweza wakaachia comment kwenye akaunti yetu ya YouTube na mimi nitakuja chini kukujibu ndoto yako. Au unaweza kuomba kuungwa kwenye grupu la tafsiri za ndoto. Tuna grupu mbili. Kuna Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 na kuna Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 2. Ukinitumia message kwa njia ya WhatsApp kwa namba zinazopita hapo, nitumie message kwa njia ya WhatsApp, shekhe, naomba uniunge, mimi nitakuunga. Nikiona tu message yako inbox, shekhe, naomba uniunge, mimi nitakuunga. Nikishakuunga kwenye screen ya simu yako itatokea Abu Jadawi Tiba na Ndoto, ingia humo, uliza ndoto zako, mimi nitakuja chini kuijibu ndoto zako. Tukutane katika kipindi kijacho. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.